Na tukiangazia mengine ni kwamba Mzee James Chepkwony kutoka kaunti ya Kericho ndiye mshindi wa bonasi ya Shabiki Supa Jackpot juma hili. Mzee huyo wa umri wa miaka 72 anasema kwamba alijichambulia mwenyewe mechi na licha ya kulenga kitita cha shilingi milioni 5, anasema kwamba ameridhika na ushindi wa bonasi hiyo na kuongeza kwamba hajakata tamaa kwani bado analenga zaidi ya shilingi milioni 5 kwenye shindano hilo.
Mzuri, ulishinda 10,000 na sasa umeshinda almost half a million.
Mzee James Chepkwony kutoka kaunti ya Kericho amewashangaza wengi kwa kubashiri mwenyewe mechi kwenye shabiki.com na ameponyoka na kitita cha takriban shilingi 426,000 kama bonus ya Super Jackpot juma hili.
Ni mimi mwenyewe nachambua, kuangalia na kuchambua, kujua ni wamekuwa wakifanya namna gani,
Kwa sababu hata anajua huwa anacheza pia, akisema nitumie ka kitu nataka kuwekelea, hiyo ndio support yenye huwa namsaidia.
Mzee Chepkwony akisema kwamba fedha hizi zinawadia wakati muhimu sana, akisema kwamba zitamsaidia katika matibabu yake.
Mjuavyo medication ya cancer iko na challenges zake, so amekuwa akiomba na nadhani Mungu amemsikia, ndio hiyo pesa iendelee kumsaidia kwa matibabu yake.
na ingine nione kama kuna watoto wako kwa shule nitawalipia, wako kwa university.
Mzee Chepkwony ameunbox 426,000. Amesema amejishambulia magame kwenye www.shabiki.com. So ukipata 13, imagine kama hii 12 na iko almost half a million, what if upate 13 na 14 ama upate 5.2 million yenyewe. Watu waendelee kujituma. Next time tutakuwa hapa itakuwa 2024. Burnley kidogo ninaona kama itafanya kazi ya bwana, itushikie Liverpool. Alafu Manchester United na Aston Villa, tunaombea Manchester ushindi leo. Watu wa Manchester wasikie furaha pia hao hii festive season ama.
Kufikia sasa zawadi ya Super Jackpot imegonga shilingi milioni 5.26 wiki 4 tangu kuzinduliwa kwa Super Jackpot hii. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, mimi ni Steve.